Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, ni ukaribishe tena katika chaneli yako hii pendwa, tupate kukujuza kile kikosi cha klabu ya Simba kitakachokwenda kuanza katika mchezo siku hii ya leo wa Mapinduzi dhidi ya JKU. Studioni siko peke yangu, niko na ndugu yangu David Hamidu ambaye tutakwenda kuchagiza kile kikosi ambacho kinaweza kuanza katika mchezo wa siku hii ya leo, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa Simba Sports Club katika michuano hii ya Mapinduzi Cup.
Naam.
Ndugu yangu David, bado unaendeleaje?
Naam. Ah, salama ndugu yangu, habari yako?
Mwenendo wa Simba unaiona?
Habari ya mwaka mpya.
Iko tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeuona mwaka vizuri na salama kabisa.
Mm. Salama kabisa.
Mwenendo wa Simba naona ilivyomaliza msimu na ilivyomaliza mwaka 2023, na imani kuna marekebisho machache kocha Benchika atakwenda kuyafanya kwenye kikosi ambayo tunaenda kuanza kuyaona siku hii
Mm. Ndio. Mwaka 2024 ambao ni siku ya leo
ya leo katika mchezo dhidi ya JKU.
ya JKU.
Na moja kwa moja kabla hatujakwenda kuwapa watazamaji wetu kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, tukumbushane tu wale wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa. Kwa upande wa klabu ya Simba kuna wachezaji kadhaa kutokana na performance yao wameitwa katika timu ya taifa.
Ndio.
Tunamuona Aishi Salum Manula golini pale ameenda katika kikosi cha timu ya taifa, lakini amekaa miezi mingi na hajaitwa.
Aishi Manula ya Tanzania One huyo ameitwa.
Unafikiri kocha wa timu ya taifa ameangalia nini kwa Aishi Manula mpaka kumuita tena katika kikosi cha timu ya taifa?
Nadhani siku zote huwa wanasema kwamba kipaji hakifi. Na kipaji huwa mtu anakuwa amebarikiwa. Kwa hiyo Aishi Manula anaweza kusema ana kipaji cha ugolikipa, japokuwa hajacheza, hajakaa golini kwa muda mrefu na hajaitwa na timu ya taifa kwa muda mrefu, lakini sio kwamba eti Aishi Manula ni mbovu au sio beta.
Muda mrefu.
Na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ameliona hilo na ametambua mchango wa Aishi Manula kwa sababu ameshashiriki michuano mikubwa na mingi zaidi akiwa na timu ya taifa, ndiyo.
Michuano mikubwa, mechi kubwa.
Kwa hiyo ndio maana raundi hii pia ameitwa. Kwa hiyo tusishangae kuona Aishi Manula kuitwa timu ya taifa.
Kwamba uzoefu pia unaendelea kumbeba. Lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala katika eneo la backline ya klabu ya Simba naye kaitwa katika timu ya taifa.
Yeah.
Miaka kadha wa kadha ameendelea kusalia katika eneo hilo na ubora ule ule.
Ndio. Yeah, of course kama tunavyojua kwamba beki huyu wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala kutoka timu ya Simba kaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, na tunajua majukumu yake akiwa kama beki wa kushoto, wing beki huyu. Amekuwa akifanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa, ndio maana amekuwa na consistency ya kuitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini pia performance yake katika misimu kadha wa kadha inaendelea kumbeba kwa sababu tunaona amekuwa akisaidia timu kuzuia isifungwe, lakini pia amekuwa akisaidia timu kutengeneza nafasi ambazo zilipelekea kuwa mabao na kuipa ushindi timu yake.
Yeah.
Lakini katika backline pia pale tunamchomoa Henock Inonga Baka, na yeye hayupo, yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya DRC Congo.
Yeah. Ya, akaitwa huyo. Tunajua Henock Inonga amekuwa na wakati bora sana toka alipojiunga na Simba Soccer Club kama beki wa kati. Tunaona amefanya mambo makubwa sana akiwa na Simba, lakini pia akiwa anaitwa na timu ya taifa ya DRC Congo kwenda.
Tunaambiwa ni mmoja wa wachezaji wawili watatu ambao wanacheza ligi ya Afrika wameitwa kwenye kikosi cha DRC Congo.
Yeah, of course Henock Inonga ni beki bora sana, tunaona mambo makubwa ameyafanya. Kwa hiyo ni kuitwa kwake tusishangae, yani kusiwashangaze watu.
Kuitwa kwake tusishangaze. Lakini kwenye eneo la kiungo pale tunamuona Mzamiru Yassin pamoja na Clatous Chota Chama, hawa wote pia nao wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania.
Kwamba tukianza na kiungo punda huyu Mzamiru Yassin, imekuwa ni kawaida yake pia kuitwa na mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini tunajua ubora wake.
Timu ya taifa
Kiungo punda huyu amekuwa akifanya vizuri kwenye michuano mingi sana, michuano mikubwa akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia tukija kwa kiungo huyu Clatous Chota Chama, pia na timu yake ya Zambia, amekuwa pia na mwendelezo huo huo wa kuitwa katika timu ya taifa kwa sababu kiwango chake tumekuwa tukikiona kwenye ngazi ya klabu, pia akiwa akiperform katika ngazi ya taifa pia amekuwa akifanya vizuri.
Zambia
Kwa hiyo tushangae kuona hawa wote hawapo katika timu hiyo ya klabu ya Simba leo hii katika mechi ya Mapinduzi dhidi ya JKU.
dhidi tunaona kule mbele pia Kibu Dennis Prosper naye hayupo, yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Yupo kwenye majukumu ya kupambania timu ya taifa huyo.
Bana, hao ni moja wa wachezaji wachache ambao wameitwa katika timu zao za taifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na moja kwa moja kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba Sports Club dhidi ya JKU. Golini pale kuna magolikipa ambao wamesalia watatu, yule golikipa kutoka kikosi B, lakini yupo Hussein Abel pamoja bwana Katoro, Ali Salim Katoro.
Ya, na Ali Salim.
Bana, tunakwenda na nani siku hii ya leo pale?
Nadhani kwa the way wachezaji walivyobaki, naweza kusema golini pale tunaweza tukaanza na Hussein Abel.
Abel Hussein, kwa sababu Ali Katoro tunaona amesha prove kwamba ni golikipa na anaweza, ameshacheza michezo 10
Kwamba yupo vizuri, ni golikipa bora. Vile vile kwa Ayubu tunaona pia Ayubu Lakedi amekuwa na kiwango bora sana, amecheza chini ya mwalimu Benchika na amekuwa na wakati mzuri sana chini ya mwalimu huyu, lakini pia tunaona mambo makubwa ameyafanya kwa wakati huu mdogo. Kwa hiyo ameshajihakikishia pale kwamba ni golikipa bora.
nafasi.
Kwa hiyo siku ya leo golini tunaweza tukampa nafasi Hussein Abel kwa sababu tunaona toka michuano imeanza hajapata muda na nafasi ya kushiriki kama golikipa kwenye timu hii.
Hajapata nafasi, na huenda akawa ni bora kuliko wale wengine wote, na ndio maana
Kwa hiyo nadhani leo tunampa nafasi kubwa sana na mwalimu anaweza akampa nafasi hiyo ya kuanza kama nani mlinda mlango namba 1 pale siku ya leo.
na mabeki wa pembeni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, hao tunawaacha leo. Shomari Kapombe atapumzika leo, Mohamed Hussein kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Ya,
Tunakwenda na Patrick Israel Mwenda pamoja na David Kameta Duchu.
Duchu.
Vijana hao ambao wengi walikuwa wanapiga kelele waanze waanze, siku ya leo wanatazamia kwenda kuanza.
Ya, nadhani pia itakuwa ni wakati mzuri sana kwa vijana hawa kwa sababu wamekuwa hawajapata muda mwingi sana wa kushiriki katika kikosi hiki cha Simba First 11. Kwa hiyo nadhani leo itakuwa ni siku yao kuonyesha kile walichonacho, japokuwa tushaona na washaprove kwa mashabiki kwamba ni wachezaji wazuri hawa wakiwa ndani ya Simba. Tunakumbuka David Duchu Kameta amesha perform mechi nyingi sana akiwa na Simba, sio mara ya kwanza kwamba leo akianzishwa itakuwa ndo mara yake ya kwanza kucheza akiwa katika Simba. Tunajua kabisa ni beki mzuri huyu, lakini pia vile vile kwa Israel Patrick Mwenda, amekuwa na wakati mzuri sana. Tunaona kwamba dogo bado damu inachemka tunasema.
Na kuna kipindi Shomari Kapombe alipata shida, lakini Israel akakava nafasi na akafanya vizuri.
Aliaminika ndio na alifanya vizuri.
Yeah.
Tunajua kabisa kijana ana nguvu, bado ana motisha ile ya kukaba, hivyo yuko vizuri.
Yuko vizuri bado. Na mabeki wa katikati tunakwenda na Kennedy Juma pamoja na Chemalone siku hii ya leo.
Chema Fondo.
Hao wote wana uzoefu ili kuwapa kuwachagiza chagiza madogo pale ili waendelee kufanya vizuri katika eneo hilo la backline.
Yeah, of course.
Na katika eneo la kiungo pale, kwa sababu kocha Benchika naye ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wawili pale, lakini pale viungo washambuliaji watatu pamoja na striker mmoja.
Ndio. Yeah, ndio.
Katika viungo hao wakabaji wawili tunakwenda na leo tunakwenda na Putin atakuwepo. Ngoma ashaprove hiyo kwamba analiweza, tutampumzisha siku ya leo.
Putin.
Tutakwenda na Putin pamoja na Nasoro Kapama au Abdalla Hamisi.
Nadhani Nasoro Kapama anaweza akapata nafasi ya kwanza katika mchezo wa leo dhidi ya JKU, kwa sababu tunaona licha ya mchezo wa leo kuwa ni mchezo ambao unaonekana kwamba ni mwepesi, lakini Nasoro Kapama ashawahi kupata namba kucheza michezo iliyopita.
Ni mwepesi.
Nadhani ni mchezo mmoja amecheza kama sio miwili. Kwamba mwalimu alimwamini akamweka pale acheze kama midfield. Kwa hiyo nadhani na game ya leo pia anaweza akapata nafasi hiyo hiyo pia ili kuweza kupima kiwango chake, mwendelezo wake umekuwaje, je, amedrop au yuko pale pale au kiwango kimepanda zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani Nasoro Kapama anaweza akapata nafasi na Putin.
Na Putin. Na katika wale watatu pale juu tunakwenda kuanza leo na Joe Louis Miquissone, lakini pia bila kumsahau Saido Ntibazonkiza, pamoja na Shabani Idi Chilunda.
Ndio.
Chirunda leo tunamweka pale.
Ya Chilunda tunamweka pale kwa sababu naye amekuwa muda mwingi sana hajapata wasaa wa kuanza.
Pata nafasi kidogo sana.
Amepata nafasi chache, kwa hiyo nadhani leo pia itakuwa ni muda wake wa kuonyesha kile alichonacho kwa muda wote ambao amekaa bila kupata namba chini ya Simba. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni kikosi ambacho kina mabadiliko makubwa sana ndani yake. Kwa hiyo tusishangae, Simba ni ile ile, kwamba tunasema pale wamebadilika, kikosi tu kimebadilika, lakini Simba ni ile ile.
Simba ni ile ile, wachezaji tu ndio wanabadilika.
Simba ni ile ile, wachezaji tu ndio wanabadilika.
Lakini pia striker kule mbele kuna kina Baleke, kina Boko, kuna huyu dogo Mohamed Musa.
Ya.
Leo bana tunakwenda na nani hapa?
Nadhani Mohamed Musa anaweza akapata nafasi ya kuanza leo, ana wasaa mkubwa sana wa kuanza katika kikosi cha leo.
Mohamed Musa katika eneo la central forward. Bana, hicho ndicho kikosi ambacho tumekwenda kukudodosea ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo Simba Sports Club dhidi ya JKU, ikiwa ni Mapinduzi Cup. Na msimu uliopita bana, Simba hakufanya vizuri sana kwenye Mapinduzi Cup.
Ndio.
Wakachukua ni hawa hawa JKU pale pale Zanzibar wakimfunga Singida Big Stars.
Ndio, nadhani ubingwa ulibaki Zanzibar kule kule.
Kwa hiyo msimu huu Zanzibar. Kwa hiyo msimu huu bana, watu wa bara nafikiri na wao wamekuja wamejipanga, lakini pia nchi nyingine kama URA ya Uganda nao wamekuja pale, Vital O ya Burundi wamekuja pale, na imani nao pia ni wageni ambao wamekaribishwa, lakini watakuwa na chachu nao watakuwa wanaitaka sana ili kombe kwa sababu hii ni sehemu kama ya mazoezi, lakini pia ni sehemu ya kujenga ujirani mwema kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Yeah, of course. Yeah, of course. Lakini inaweza kuongezea kitu hapo, naweza kusema kwamba haya mashindano ya Mapinduzi Cup yamekuwa yakionekana kwamba ni mashindano madogo sana, yamekuwa yakipuuziwa. Tukiangalia mfano msimu uliopita Simba na Yanga, tunaona walileta wachezaji ambao ni wadogo sana. Wachezaji ambao hawakuchukulia maanani, wakaleta kikosi tuseme kama kikosi namba 3 vile kwa timu ya Simba.
Hawakuchukulia maanani.
Lakini pia tunaona kelele zilikuwa nyingi mitandaoni, oh, mmedharau game. Pia ilikuwa vivyo hivyo kwa Yanga.
Mmedharau mashindano.
Mmedharau mashindano, ona sasa mmekosa ushindi. Yanga naye ilikuwa vivyo hivyo, alipeleka kikosi ambacho kilikuwa kina wachezaji ambao sio wazoefu sana. Wale wazoefu wengi walikuwa wapo katika majukumu yao wakiendelea na majukumu ya kila siku.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu David Amidu, nikutakie wakati mzuri na mianzo miema ya mwaka 2024. Lakini vivyo hivyo kwako mtazamaji wa West TV, nikutakie baraka kwa Mwenyezi Mungu, akupe nguvu na afya njema mwaka 2024, yale ambayo umeyapanga yakatimia kwa 100%, lakini pia yale pia mazuri ambayo hujayapanga, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukupa kadri ya mahitaji yako.
Amina.
Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.